Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Roho kwa roho, yeye aweke roho na mimi niweke roho, ipigwe game Simba na Yanga, tununue upanga mpya, atakayefungwa anakatwa kichwa. Mwambieni Mwarabu wa Nguruka.
Baba Levo sije ukakimbia.
Wewe unajua Yanga wewe? Wewe unajua Yanga? Wewe unajua Yanga wewe? Wewe Yanga tumeajiri watu 16, mashine tupu zinapiga, zinafuata, zinakimbiza, zinakaba, zinapiga cross, kipa anadaka sana, unataka nini?
Msimu uliopita pia mlisajili, mlisema hivyo.
Achana na historia, nishakukataza. Tunaanzia hapa kwenye Yanga mpya.
Wewe unajua mpira au unaongea?
Mambo ya kujua mpira kutojua mpira utajulia hiyo siku ya tarehe 30 mechi zinazofuata.
Bwana unaongea.
Baba Levo, GSM sasa hivi.
Niko pale GSM.
Na juzi hapa ulisema kwamba unataka kumweka Shilole kwa Kalinyo.
Shilole akaekwa Coutinho kwa sababu Karinyo akaekwa Karinyo kwa sababu moja. Shilole ni msichana mzuri.
Kabisa.
Anakiwa kana handsome boy Karinyo. Sasa mambo ya uchebe mimi hayanihusu. Mimi namzungumzia Karinyo, ndo handsome boy ambaye tuko naye Yanga. Na niko na mimi nina
Kwa hiyo Baba Levo unajivunia Yanga kusajili wachezaji wapya kwa uwenza boy au kwa uwezo uwanjani?
wachezaji wenye mvuto na wenye uwezo. Na uwezo utaujulia hapo. Tarehe 30 tunawazindua. Wananchi waje waone wachezaji wao.
Wewe kama shabiki wa Yanga, Karinyo ulimuona wapi akiperform uwanjani?
Sasa nilichokigundua sasa ni hawa ndio ambao wanataka kutuharibia sisi Yanga yetu. Oh, alikuwa anabeba mizigo, alikuwa anabebaga mizigo, sasa hivi anacheza sana mpira. Tunataka kipaji chake cha mpira. Usiniulize historia. Usiniulize historia.
Sawa Baba
Usio kaniambia eti Yanga ilizaliwa mwaka gani? Ina manufaa gani kwenye makombe hiyo? Ina manufaa gani kwenye makombe?
Levo.
Kwamba Yanga ilianza mwaka 1934 sijui. Ina manufaa gani kwenye makombe? Sisi tuna Yanga mpya. Sisi tuanzie hapa kwenye hii Yanga. Tuanzie hapa. Tuanzie hapa.
Sikilize, wanasema usijisifu na mbio, msifu na anaye kukimbiza.
Ajui kukimbiza wewe.
Baba Levo, sikiliza Baba Levo.
Eti unamsikia huyu? Unamsikia huyu? Eti usimsifu mwenye mbio, msifu na anayekukimbiza. Nani anatukimbiza? Nani anaweza kukimbiza Yanga? Nani anaweza kukimbiza Yanga sasa hivi? Nani?
Umeisahau Simba Baba Levo, umeisahau.
Nani? Simba ni nini wewe? Tunataka tumbadilishe Simba awe kama kanyau kadogo hivi unakachezea chezea manyoa. Awe kanyau. Unataka kuna mambo ya Simba hapa huyu.
Alikupiga tano lakini.
Ndo nini? Yeye mwenyewe ashapigwa 5 na Vita.
Simba alikupiga tano yeye.
Na yeye mwenyewe alipigwa.
Wewe je?
Ndio maana tumekataa mambo ya historia, hatutaki historia. Tuanzie hapa.
Salamu kwako.
Nasema hivi, narudia tena.
Mbona umepanic?
Narudia tena.
Mbona umepanic?
Narudia tena. Narudia tena. Nendeni mkamwambie Mwarabu wa Nguruka kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho kwa roho. Tufunge roho, tununue upanga mpya, tuweke mezani, mechi ipigwe, anayefungwa akatwe kichwa. Mimi niko tayari.
Kitu ambacho utakifanya siku hiyo, kwa sababu watu wengi wa
Wapi? Mimi lengo kubwa ni kuja kuwaonesha watu kwamba Yanga sasa hivi haitaki kusemwa tena. Sio Yanga kusemwa semwa. Ile Yanga ukiisema unasema watafungwa na wanafungwa kweli. Hii ukisema wanafungwa wanakufunga wewe, unazalilika wewe na mke wako na watoto wako. Unaonekana ni baba muongo, unaonekana baba wa ovyo ovyo, unatabiri vitu vya uongo, mtabiri tambi tambi Mungu.
Wewe ukiwa mbele ya maiki ndio unaisifia Yanga sana, lakini ukijifungia chumbani yako unakiri kwamba Simba ni noma.
Ni nani huyo aliyesema ambao yuko chumbani? Nani anayesema kwamba kiwa chumbani naisifia Simba? Chumbani kwangu anakujaga kufuata nini? Chumbani kwangu. Chumbani kwangu. Huyo ni usilete vitu vya utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni ole tumali. Hii ni Yanga mpya, ni Yanga yenye uwezo. Tumesajili wachezaji wenye uwezo wa kukimbiza, kukaba, kupiga krosi, kufunga na kila. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawana sehemu yoyote ya kupenyea. Tuishie hapa. Hayo mambo mengine mnaotaka kuyajua, msiniletee mambo ya historia. Historia haimpi timu makombe. Haipi. Kama wanasema walitufunga goli 5, sawa, waje tena hapa tukutane nao.
Baba Levo umepanic.
Nimepaniki nini?
Panic ukiambia habari za Simba.
Shilole hajatambe hapa.
Nani?
Shilole.
Nani?
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.